Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Ambao sasa hii jezi itawatambulisha wao katika michuano ya kimataifa.
Ndugu zangu, hii leo ama wiki hii kama ambavyo mnafahamu, tupo kwenye wiki ya African Football League, michuano ya wakubwa, na rasmi jana tumeanza uzinduzi wa wiki hiyo. Yako mengi ambayo tumeshaeleza na sasa tupo kwenye utekelezaji wa wiki ya African Football League. Na leo liko tukio maalumu ambalo linakwenda kuchagiza wiki hii kuelekea katika mchezo wetu wa Oktoba 20 dhidi ya Al Ahly. Na kulifahamu jambo lenyewe, nichukue nafasi hii kumkaribisha mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula aje atueleze kinaga ubaga nini dhumuni na dhamira ya wanasimba wote kufika hapa asubuhi ya leo.
Ipo jambo maalum ambalo nataka kufanyika. Hilo jambo nafikiri ni jambo ni geni basi. Hilo jambo ni la uzinduzi wa jezi. Wanachotaka Simba ni kuzindua jezi mpya ambayo sasa hiyo jezi itatumika kwenye mashindano ya Club Africain. Haya kwa maana kwamba swala zima la biashara wanaenda kuupiga mwingi sasa Simba. Kwa hiyo Imani Kajula baada ya kukaribishwa pale alichosema kitu kimoja tu kwamba tunaenda kuzindua jezi ambayo sasa itatumika kwenye mashindano haya. Dani, kwenye swala zima la biashara tuwapigie makofi Simba, au unasemaje?
Simba naweza kusema kwamba ameupiga mwingi. Yaani moja kati ya msimu ambao Simba ameweza kukaa chini na management ya marketing ya katika msimu huu. Ukija ukiangalia thamani ya mashindano haya ni thamani moja kubwa sana, lakini ukija ukiangalia msingi wa kuanzishwa, waangalia zile timu ambazo ni bora zenye ushawishi. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza kwa upande wa Simba. Lakini swala la jezi siku zote kuja ukiangalia timu ambazo zinazofanya mauzo mazuri, yani moja kati ya eneo ambalo imekuwa ni source mojawapo ya kuingizia kipato timu yoyote ni kwenye mauzo ya jezi. Mfano mzuri, kwa nini wenzetu wanafanya mauzo makubwa ya jezi? Angalia kipindi kile anasajiliwa nani Alani Mesra Poga, anaingia pale katika klabu ya PSG. Jezi zilisha siku hiyo hiyo. Lakini rekodi nyingine za kutengeneza Cristiano Ronaldo kipindi anatoka Real Madrid anaenda Juventus Torino. Ndani ya saa 12 mzigo ukawa umeisha wote pale Juventus Torino. Katika maduka yote ya Juve mzigo ukawa umeisha. Lakini bado Cristiano Ronaldo akaendelea kutengeneza big profile katika klabu ya Al Nassr pale nchini Saudi Arabia. Nako pia siku hiyo ya kwanza Cristiano Ronaldo anafika, uzi uliuzika sana. Uzi madukani ukaisha, yani uzi ambao ulikuwa umetengeneza siku hiyo uliisha. Mzigo ulikuwa ni mkubwa lakini ukaisha. Kwa hiyo hata Simba tunasema kwamba kuiga vitu vizuri sio dhambi. Kwa sababu hata kwa msimu wa mwaka jana tuweza kumuona klabu ya Yanga alikuwa na uzi mwingine kabisa tofauti na uzi ambao unatumika kwenye ligi kuu Tanzania bara. Yeye alikuwa na uzi wa special kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Lakini angalia jinsi ambavyo alivyoweza kuuza. Kwa hata yeye Simba kwa haraka haraka ni kwamba ameweza kuangalia kwamba way forward ni ipi. Sawa, tuna source nyingi ya mapato, lakini nje ya hizo tunawezaje kupata pesa nyingine nje kabisa ya mfumo wetu ambao ni rasmi. Tunaenda katika mashindano makubwa, mashindano makubwa ambayo una mechi mbili, home and away. Lakini katika home and away kama Simba utanufaika na nini cha kwanza? Sasa tuna get correction. Nje ya get correction una nini? Buni, ubunifu wako ni upi? Bana, tunabuni kitu hiki hapa. Kitu ambacho tunachokibuni ni kwamba katika michuano hii ambayo ni mikubwa ya African Super League, tunaanza kwa kutengeneza uzi wa kwetu. Sasa huu uzi utakuwa ni special. Kwa hiyo uzi kama ukiwa ni mzuri, maana yake wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba wao watakuwa watu wa kwanza kwenda kuchukua uzi, wakitamani kwamba siku hiyo anapokuja baba wa soka.
Kwa ngazi ya klabu National Ahli katika uwanja wa Mkapa, hata kama atoki, hata kama akitoka, lakini lazima tuwe na uzi ambao sasa ni mpya ambao ni special kwa ajili ya michuano hii. Kwa hiyo mimi naona Simba itaenda kunufaika kwa engo hiyo, kwa sababu bado uzi ni mbichi, bado uzi ni mpya, kila mtu atatamani kuweza kuvaa uzi special kuelekea kwenye mechi muhimu.
Sawa. Sawa, kwa kuwa tunakwenda kufanya jambo kubwa la kushiriki African Football League, tukaona tuje na kitu kikubwa ambacho kitakuwa fahari kwa mashabiki wa Simba. Leo ni siku ya uzinduzi wa jezi ambayo inatumika tarehe 20 Oktoba 2023. Jezi zetu ni bora sana, mkurugenzi wa Sandaland Fashion Wear Yusuf Omar akizungumza hivyo. Sawa,